Kitabu al-Aimani wan-Nudhur, hiki ni chuo cha viapo na nadhiri. Hiki ni chuo cha viapo na nadhiri, yani kunatajwa ndani yake mambo ya imani, hukumu za viapo, utaapa wewe sasa hukumu zake. Kadhalika kuna hukumu za nadhiri, wewe weka nadhiri. Kwa suala la viapo ni jambo lina asili katika sheria, kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema al-Maula jalla wa ala, la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum, hata wapatilizeni nyinyi Allah katika zile vile vya upuuzi katika viapo vyenu. Hukukusudia wallahi kadha kadha, hukukusudia kiapo, yani kwa maana imekutoka tu. Kadhalika kama ikiwa ni imani yamini umeikusudia hasa katika moyo wako kwamba wallahi wa billahi wa tallahi sitakanyaga kwenye nyumba ya fulani, waambie wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, msichangue hivi viapo baada ya kuvitilia mkazo, usichangue kiapo chako. Kwa hiyo ukitaka kuchangua kiapo, kafara. Sio kafara kwenda kuvunja mnazi nje za panda na kadhaa. Kafara kuna utaratibu umewekwa, waambiwa dhalikum kafaratu aymanikum idha halaftum, hizo ndio kafara za viapo vyenu mtakapoapa. Mweapa kwamba mimi sitakula chakula fulani au mimi sitafanya jambo fulani, alafu ikakudhihirikia tofauti, ukaona ah, basi yale yamekwisha. Usimalize hivi hivi tu, kuna utaratibu sheria umeuweka, basi utakiuka kile kiapo, lakini utafanya mambo hayo. Na kuapa si jambo baya, lakini si vizuri mtu kukithirisha al-iktharu min al-halif, kukithirisha kuapa hapa katika kile jambo, wauza hiki wa hapa, wanunua hiki wa hapa, wallahi billahi kitu hiki kizuri kabisa, wallahi mimi sina pesa, ni hii hii tu, kila kitu hapa. Jambo hili katika sheria halikubaliki, lakini inapobidi kuapa, tunaona ahadithi tumesoma nyingi tu, kuna viapo vya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na bali ndani ya Qur'ani imetajwa masala ya ba'th, kufufuliwa katika sehemu tatu zote. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameamrishwa aape, wayastambiunaka ahaqun hu qul i wa rabbi, katika surati Yunus. Wao wanakutaka habari, wanataka kujua habari kwako. Wayastambiunaka, wao wanataka kujua habari kwako. Ahaqun hu, je ni haki hiyo? Hicho kiyama ni haki hiyo, siku ya kiyama ni kweli? Ahaqun hu, je ni haki hiyo? Qul i, sema ndiyo. Wa rabbi, na hapa kwa Mola wangu. Qul i, sema ndiyo. I manake naam. Wayastambiunak, na wanataka habari kutoka kwako. Ahaqun hu, ni je ni haki hiyo siku ya kiyama? Qul i, sema ndiyo. Wa rabbi, na apa kwa Mola wangu. Au qul bala, waambie kwa nini haki hiyo. Wa rabbi, na apa kwa Mola wangu. La tub'athun, wallahi mtafufuliwa. Na apa kwa Mola wangu mtafufuliwa. Kwa hiyo viapo mahala pake vinatakiwa, lakini mtu hatakiwi kukithirisha kila kitu kuapa. Wa an Abdurrahman bin Samurata radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abdurrahman bin Samura radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Abdurrahman ibn Samura la tas'al al-imarata, ewe Abdurrahman bin Samura, usiombe uongozi, usitake uongozi. La tas'al al-imara, usiombe uongozi. Fa innaka in u'titaha an mas'ala, hakika wewe ukipewa huo uongozi kutokana na kuomba. Fa innaka, hakika wewe, in u'titaha, mafuli wangapi? Mafuli wawili. Kwa mafuli wa kwanza ni dhamiri ya muttasil ambaye ni mukhatab, ndio naibu fa'il, na ya pili Sababu ya pili pia ni dhamiri muttasil ambayo ni ha, atakuwa ni mafuuli wa pili. Sasa in u'titaha inafaa kumleta fasli, sio? In u'tita iyaha. وفي اختيار لا يجيء المتصل المنفصل إذا تأتى أن يجيء المنفصل وصل أو افصل ها أسلنيه وما أشبهه ويبقى وما أشبهه في كنته الخلف انتمى كويتا تكوى إن أعطيتها ukipewa wewe huo uongozi, ukipewa huo masala kutokana na kuomba, ukilta ilaiha, utaachiwa. Ukilta ilaiha, utaachiwa, hutapewa msaada eh? Allah tabaraka wa taala hata kuwafikisha katika jambo hilo, yani utaachiwa mwenyewe na uongozi wako. Wa in utitaha an ghairi mas'alati, na ukipewa wewe huo uongozi pasi na kuuomba, uinta alaiha, utasaidiwa. Wa idha halafta ala yamin, mahali shahidi sasa, na ukiapa juu ya kiapo chochote, juu ya yamini yoyote, ito hivyo yamini pia kiapo. Faraaita ghairaha khaira, ukaona isiyokuwa hicho hiyo yamini, ukaona jingine lisiyokuwa hilo ni bora zaidi minha, kuliko hilo uliloliapia eh? Fakaffir an yaminik, basi toa kafara ya yamini yake. Wa idha halafta ala yamini, ukiapa juu ya yamini yoyote, faraaita ghairaha, ukaona jambo jingine khairan minha, ni bora zaidi kuliko hicho kiapo ulichokiapia, fakaffir an yaminik, basi toa kafara ya yamini yako. Waati alladhi huwa khair, na tenda lile ambalo ni khairi, fanya lile ambalo uliona kwamba hili ni khairi. Wewe uliapa kwamba hutakwenda kwa bwana fulani, mimi nikija nyumba hii tena tena, mwingine hapa kabisa, Mwenyezi Mungu anibadilishe mimi niwe mbwa, siji hapa tena, au nimepunda. Nazungumza maneno makali kabisa, lakini siku zenda mambo yanabadilika, aona haitajia kwenda pale, na alishaapa kwamba haji tena hapa, afanye nini sasa? Basi lile ambalo lile jingine ambalo limemdhihirikia akaona kwamba hili ndio bora zaidi kuliko hili aliloapa, kwamba huku kuja ni bora zaidi kuliko kutokuja hapo, au kwenda ni bora zaidi kuliko kutokwenda, basi avunje kile kiapo, atoe kafara, kisha afanye kilichokuwa kheri, afanye katika kile ambacho kitu ambacho ni kheri kwake yeye. Masala ya kafara katika yamini, Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili pia amelitolea mwongozo katika kitabu chake Al-Karim katika suratul Maida aliposema, la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum, hatawapatiliza nyinyi Allah tabaraka wa taala katika vile vya upuuzi, katika vile vya laghu, katika viapo vyenu. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, lakini atawapatiliza nyinyi katika vile ambavyo mmevifunga katika nyoyo zenu, katika viapo. Sasa utaratibu wake uko vipi? Fakafaratuhu, basi kafara yake, umeapa kwamba sitafanya jambo fulani, lakini baadaye ikakudhihirikia kwamba ufanye jambo hilo. Sasa usifanye tu hivi kienyeji na hali ya kuwa ulishaapa, lazima utoe kafara. Kafara yake, fakafaratuhu, kafara yake it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum, asema basi ni kuwalisha maskini 10 katika vile vyakula vya kati na kati mnavyowalisha watu wenu, wape maskini 10 na wao wale. Fakafaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba, au kuwavisha hao maskini 10 au kumwacha huru mtumwa.
Mambo mangapi? Mambo matatu ndio hayo. Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, na asiyepata vitu hivyo, huna chakula cha kuwalisha watu 10 wala mavazi ya kuwalisha watu 10, huna mtumwa wa kumwacha huru, basi ambaye hakupata vitu hivyo basi ni kufunga siku tatu. Funga siku tatu. Dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum, hiyo ndiyo kafara ya viapo vyenu pale mpindi mtakapokuwa mmeapa, na vichungeni viapo vyenu. Matakiwa mchunge viapo. Kwa hiyo ndio kafara ambayo iko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema an Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallama, inni wallahi insha Allah, hakika mimi ninaapa kwa Allah, akitaka Allah, la ahlifu ala yamini, sitaapa juu ya kiapo chochote, fa ara ghairaha khairan minha, kisha nikaona jambo jingine sio kuwa hilo ni bora zaidi kuliko hilo, illa ataitu alladhi huwa khair, isipokuwa nalifanya nalitenda lile ambalo ndio khairi, watahallaltuha, na ninafungakana na kiapo hicho, watahallaltuha, na ninafungukana na kiapo hicho, basi naachana hicho kiapo, nafanya ile kuwa khairi, natoa kafara, na kama nimefunga siku tatu nafanya. An Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amesema, inna Allaha yanhaakum an tahlifu biabaikum, hakika Allah ana wakatazeni, anawakataza kuapa kwa baba zenu. Na apa kwa baba yangu au na apa kwa mama yangu. Mwingine kwenye kiapo chake asema mama yangu nimfanye mke. Kuna watu wanaapa hivyo, ataapa kwa baba yake, ataapa kwa mama yake, na apa kwa mizimu ya kwetu. Baya zaidi sasa hivi, msiape kwa baba zenu. Inna Allah yanhaakum an tahlifu biabaikum, hakika Allah amekataza kuapa kwa baba zenu. Walimuslimin, na ana Imamu Muslim riwaya inayosema faman kana halifa, basi aliyekuwa mwenye kuapa ni mwenye kuapa, falyahlif billahi, na ape kwa jina, aape kwa jina la Allah. Lakini wanaoambiwa hapa ni Waislamu. Kama wewe ni Muislamu wa kweli wataka kuapa, basi apa kwa jina la Allah. Sema wallahi wa rabbil Kaaba, na apa kwa Mola wa Al-Kaaba. Usiape kwa kiumbe, apa kwa jina la Allah tabaraka wa taala, au iliyasmut au anyamaze, usiape kabisa. Ukitaka kuapa, apa kwa jina la Allah tabaraka wa taala au nyamaza. Wa fi riwayatin qala Umar radhiyallahu anhu, katika riwaya nyingine amesema Umar radhiyallahu anhu, fa wallahi, na apa kwa Allah, ma halaftu biha, sikuapa kwa hao baba, mundu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanha anha, tangu nilipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam analikataza hili. Sijawahi kuapa kwa hao mababa tangu nilipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza hili. Dhakiran, hali ya kuwa ni mwenye kukusudia. Dhakira kwa maana amida, dhakiran, hali ya kuwa ni mwenye kukusudia. Wala athiran, wala hali ya kuwa ni mwenye kumuigiza mwingine. Wala athiran, wala hali ya kuwa ni mwenye kumuigiza mwingine. Ndio maana athira, kwamba fulani ameapa hivi, alafu ataja vile huyo fulani alivyoapa kwa babake, pia hilo sijalifanya. Tumeeleweka? Wala athira, wala kwa kumuigiza mwingine, kwamba fulani ameapa hivyo, kwamba ulishamsikia fulani ameapa kwa jina la baba yake au mama yake, Alafu na wewe waigiza wasema mtu fulani bwana alisema hivi, kaapa hivi kwenye la. Pia hilo mimi sijalifanya. Tangu nilipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza tusiape kwa mababa zetu, yani hakian athira, maana yake yani anakusudia hakian an ghairi annahu halafa biha, hali ya kuwa ni mwenye kumuigiza mwingine asiyekuwa mimi kwamba yeye ameapa hivyo. Wallahu ta'ala a'lam. Inshallah darasa nyingine tutakuja kuendelea na kitabu al-Aimani wan-Nudhur, hadithi inayofuatia, kisha ndio kitabu kinakwenda mwishoni, zimebaki hadithi chache sana. Athani min shahri Safar. Sasa kuna viongozi wa serikali wanaapa viapo kwa kuinua vitabu vya dini hali ya kuwa wanatekeleza sheria za kitaghuti. Kuapa pamoja na kushika msahafu au kuapa katika sehemu takatifu, labda watu kwenda msikitini au kwenda kwenye Alkaaba, au kuapa katika muda maalum kama baada ya asri. Ni mambo yanatajwa katika vitabu vya fiqh. Katika kutilia nguvu kiapo ni masala yanatajwa, lakini hii si maudhu. Maudhu ni kwamba mtu aapa ili afanye jambo jingine ambalo lina mukhalafa, kwamba atalitekeleza jambo hilo linapingana na sheria ya Kiislamu. Kila anachokifanya hicho ambacho kinapingana na sheria ya Kiislamu kitakuwa na makosa, na kila kosa litapewa hukumu yake kwa kadiri ya hali yake kisheria ilivyo. Si kila kosa liko katika hukumu moja, si makosa yote hukumu yake ni moja, na kila mmoja atapewa makosa kwa mujibu alivyo, kwa mujibu wa vile alivyo, kama vile zilivyokuja ayat zikiwazungumzia wale ambao wanahukumu kinyume na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Akaeleza pale, inna anzalna at-taurata, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkum biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal-ahbaru bima istuhfidhu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada fala takhshaw an-nasa wakhshawun. Alafu
ولا تشتروا
wala tashtaru biayati thamanan qalila ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص ومن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل مصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى ومصدقا لما بين يديه. نعم.
وآتينا
وآتينا
ilipoanza waqafaina ala
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم وآتيناه مصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة ألف وهدى وموعظة للمتقين.
waatainahu hudan wa mauidha.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. هو الكافرون الظالمون الفاسقون. Na kufru duna kufru kama wanavyoeleza ahlul ilm. Sasa watu wote ukawaingiza kwenye handaki moja kwamba yoyote asihukumu kitabu cha Allah amekuwa kafirun murtad. Hili hajalizungumza yote katika salaf, hajalisema yote katika salaf, bali salaf yufassiluna fi hadha kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma na wengineo kwamba ni kufrun duna kufr. Kwa hiyo kitendo cha kuapa watumia mathalan Qur'an au alfadhi za dini kuapa kufanya jambo la haramu haitakiwi, au kuweka nadhiri ya maasi ya man nadhara yasi Allah fala yasi, aliyeka nadhiri kwamba ya kumuasi Allah basi asimuasi, hivyo inavyotakiwa. Sasa akifanya taangaliwa ile maasi anayofanya ni katika kabairu dhunub au ni katika almubiqat au ni katika mambo ambayo ni mukhrijun min almilla.
Na hiyo mukhrij min almilla, ili tumtoe sasa, tunaangalia zile tutaangalia nini? Dhawabiti zile za takfiri ambayo muayyan, masala ya iqamatu alhujja, masala ya amd na mingineyo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.